Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba huu ni msimu wa pili na msimu wa kwanza wa Kifo cha Hawala uko hapa hapa kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama unautaka huo msimu wa kwanza, basi andika tu Kifo cha Hawala Season 1. Utaipata yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15. Ndipo sasa unaanza kusikiliza msimu huu wa pili, yani season ya pili ya Kifo cha Hawala. Japo inachelewa sana kukujia, lakini tunaamini kila kitu kitakuwa sawa na tunaomba radhi sana kwa hilo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Eric alimpigia simu Babu Mangeu na kumaliza kwamba kila kitu ambacho atakuwa anatambua ama kujua kinaendelea basi amjuze. Na muda ule mzee Mangeu alikuwa amelala usingizi, anaota ndoto tu. Kwa hivyo aliona kama Eric alikuwa amemsumbua na alikuwa anahitaji kuendelea tu kuota ndoto yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Kiukweli siku ya pili, ukiachilia mbali sauti za makamanda wa amrishaji wa gwaride zilizokuwa zinasikika kutoka upande wa uwanja wa Kwata wa Alhamisi Kempu, lakini pia niliamshwa na mwalimu Aisha ambaye huyu aliamua kujipatia kazi ya kuniamsha kila siku, na kama kawaida yake pua zake ziliponusa tu harufu ya manukato ya Jesenia hakuweza kabisa kukaa kimya. Tena jana kumbe ulijifanya unaomba ruhusa ya kwenda mjini, kumbe ulikuwa na mambo yako. We haya tu utamjaza mimba mtoto wa watu wewe, alizungumza vile Aisha kama vile alikuwa ananisimanga, lakini katika hali ya utani hivi, maana alimaliza kwa kicheko mwenyewe. Kwani kuzani dhambi jamani? Na mimi nikamjibu tu vile kikaudhu hivi, lakini kiutani utani vile vile. Na wakati ule ule pia ikaingia simu ya Jesenia. Nilipokea na kisha kuzungumza naye kwa namna ambayo sikutaka kabisa Aisha ajue kama nilikuwa nazungumza naye. Jesenia alikuwa ananijulisha kwamba nyumbani kwao kulikuwa na maandalizi makubwa sana kuanzia mapema ile ilionyesha kwamba kulikuwa na ugeni mkubwa kweli kweli kuanzia asubuhi ile. Yaani hata sijui leo tutaonana saa ngapi. Mwenzako nimepata hamu kweli ya kukuona, alizungumza vile Jesenia ambaye nilishindwa kabisa kumjibu mbele ya Aisha na mimi kuishia kucheka tu. Lakini wakiondoka tu lazima nitakupigia simu uje unifuate, alisisitiza vile Jesenia, na hapo mimi nikamsisitiza jambo pia. Usisahau kunijulisha kila ambacho kinaendelea hata kwa SMS tu, sawa? Nadhani ndicho kitu pekee ambacho Aisha alikisikia kutoka kwangu. Jesenia akaniahidi kwamba atakuwa ananijulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko nyumbani kwao. Na pia wakati tunatoka greenhouse, niliona wanajeshi walikuwa wanafanya usafi wa mazingira na kufanya paredi mbalimbali za gwaride la miguu mchanganyiko. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni maandalizi fulani ya maonyesho au tukio la kiserikali hivi ambalo hili lilikuwa linatakiwa kufanyika siku chache zijazo. Mangeu naye akanipigia simu muda ule na akaniambia jambo kuhusiana na ugeni. Unajua kijana, mashaka yako yanaweza kuwa ya kweli, maana naona kabisa hapa kuna dalili za maandalizi fulani hapa, lakini ni wazi kabisa kwamba yanafanywa kwa siri sana. Wacha kwanza nifuatilie, alizungumza vile Mangeu, na mimi nikaitikia tu kwa kauli ya mkato mkato ili kusudi Aisha asielewe kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hivi Usi amekubaliana na swala hilo kweli? Maana ninavyomjua mimi yule kaka kwa wivu yule, aliuliza vile Aisha wakati tunatoka pale greenhouse. Ukweli sijawahi kabisa kuzungumza naye tena, lakini naona kama hajapenda, maana huwa ananitazama kwa macho fulani hivi ya hasira sana. Nilimjibu vile Aisha, na huku tulikuwa tunacheka kwa pamoja tu. Siku ile sikuwa na mpango wa kuomba ruhusa yoyote ile, labda kama ningepigiwa simu ya kuhitajika mimi na Jesenia ama Inspekta Harbu ama Mangeu. Nilikaa tu pale shuleni nikiwa nazungumza tu na mwalimu Aisha ambaye huyu kuna wakati alikwenda darasani kwenye kipindi chake na kunifanya mimi nizuge nasoma kitabu, na huko nilikuwa nawaza hili na lile juu ya kazi yangu ambayo hii nilikuwa naona kwamba ndio kwanza imezidi kukolea, ndio kwanza ilikuwa natakiwa nielekee mwisho. Nakumbuka mida ya saa 4 kasoro nilipigiwa simu na Inspekta Harbu ambaye huyu nikalazimika kutoka nje ili kusudi nikapokea simu ile. Asalamu alaykum mzee. Nilimsalimia vile mzee Harbu, maana hii ndio ilikuwa ni salamu pendwa kabisa ya kipekee kwa huku kisiwani. Wa alaikum salam bwana Eric, vipi uko wapi sasa hivi, tunaweza kuonana?
Aliuliza vile Inspekta Harbu akionyesha kwamba alikuwa na jambo muhimu kwelikweli la kuniambia. Mimi niko hapa shuleni mzee, vipi kuna jambo lolote? Nilimuuliza vile Inspekta Harbu ambaye nilijua kabisa kwamba lazima atakuwa na jambo la kuniambia. Atakuwa ananiambia pia kila hatua ambayo alikuwa anaipitia, maana alikuwa anafanya kazi yake kwa kupitia maelezo yangu mimi. Ya, kuna jambo ambalo nimegundua juu ya hii kesi ya mauaji. Nilikwenda asubuhi kukutana na wale wafanyakazi wa USI nikauliza juu ya mwenzao ambaye hakuwepo na ni kwa nini walinidanganya juu ya mwenzao Mabusi kutoonana na yule marehemu. Alisimulia vile Arbu, na wakati ule kengele ya mapumziko ilisikika na wanafunzi walianza kutoka madarasani. Na Inspekta Arbu aliendelea tu kusimulia, na huku mimi nilikuwa natembea kuelekea nyuma ya jengo la ofisi ya walimu. Sikuwa nataka kabisa mwalimu Aisha nione na kuharibu maongezi yangu. Wale vijana sasa wakasema kwamba wao hawakujua lolote juu ya wawili hawa. Nikawauliza kama kuna mwingine zaidi ya Mabusi ambao jana hakuwepo wakati mimi nazungumza nao. Sasa wakaniambia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye hakuwepo wakati na wahoji. Alizungumza vile Inspekta Harbu ambaye nilimuuliza sababu gani nafanya mimi na yeye tukutane. Ishu ni kwamba mida hii niko njiani kwenye msafara natoka airport, tumekuja kuwapokea wakuu wa jeshi la polisi kutoka Unguja huko, ambao sasa hawa wamekuja kama utangulizi wa ziara ya rais ambaye anakuja kesho kutwa. Alizungumza vile Arbu ambaye alinifanya kwamba nithibitishe na mimi kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona kule kambini asubuhi. Askari walikuwa busy tu wanafanya maandalizi ya usafi pale kambini. Na alafu kimetokea kitu gani? Nilimuuliza pale Arbu, na huko nilikuwa na shauku ya kujua kilichomfanya nipige simu ni kitu gani. Sasa wakati tuko pale airport bwana, nimemwona Usi anawapokea wageni 6. Sasa sijawahi kabisa kuona hapa Pemba, na kilichonishtua zaidi ni kwamba mara baada ya kuniona alishtuka kweli kweli. Akaongeza haraka ya kuondoka pale uwanja wa ndege, na huko alikuwa anajificha ficha mwenyewe. Alizungumza vile Arbu, na wakati namsikiliza inspekta, mara nikaguswa mgongoni. Kwa hivyo unautilia mashaka huo ugeni? Nikamuuliza vile inspekta, na huko nilikuwa nageuka kumtazama aliyekuwa amenigusa mgongoni alikuwa ni nani. Moyo wangu ulishtuka kweli kweli kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona. Hapo haraka sana nikatazama kama kuna watu walikuwa wanatutazama. Yani nilitilia mashaka makubwa sana, maana ule mshtuko wa uso ulikuwa ni mkubwa. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea na hao wageni wake hao. Alizungumza vile Inspekta Harbu. Sikushtuka kuhusu ugeni huo, maana haikuwa habari mpya kabisa kwangu. Kilichoongezeka na kunishangaza ni kwamba wageni walikuwa wanatokea Unguja. Nilitafakari hayo na nilikuwa namtazama tu mwanafunzi wa kike ambaye huyu alikuwa amesimama karibu yangu ananitazama tu kwa uso wa tabasamu sambamba na macho ya kulegea. Alikuwa amejawa pia na aibu fulani ya kike ambayo mtu yeyote angeona tu lazima angebashiri kwamba kuna jambo la uvunjaji wa sheria linataka kutokea baina yangu mimi na msichana huyo mwenye kumiliki bikira yake. Kwa hivyo sasa ulikuwa na mpango gani mzee? Nilimuuliza bwana Inspekta Harbu ambaye kwa sasa nilikuwa najua kabisa kwamba yuko busy na ugeni, na huku nilikuwa namtazama msichana huyo na kumpatia ishara ya kuondoka asije akao, na huku nilikuwa nampatia ishara msichana huyo ya kuondoka asije akatukuta mtu mwingine na kuleta picha mbaya. Lakini basi ilikuwa ni kazi bure kabisa, maana msichana huyo alikataa kabisa kuondoka kwa kutikisa bega lake, na huyu alikuwa ni Maimuna. Na ndio maana hapa nimekupigia simu kusudi tujadili kwa pamoja tunafanyaje hapa. Alizungumza pale Inspekta Harbu, na hapo nikatabasamu tumboni kwamba mtego wangu bado alikuwa anafanya kazi, kwamba Inspekta Harbu alikuwa hawezi kabisa kufanya jambo mpaka niulize mimi. Unaweza kupata nafasi ya kutoka ofisini mida hii? Nilimuuliza pale Inspekta Harbu ambaye alisema ndio anaweza kutoka. Okay, sawa, sasa tafuta sababu ya kuingia pale kwa Bwana Juma pale, nadhani utapata picha kamili ya huo ugeni na wasiwasi wote ambao ulionao kwa hao jamaa utapatikana hapo. Nilimweleza pale inspekta na akakubaliana na mimi. Wakati sasa nakata simu ili kusudi nimkabili Maimuna, mara nikasikia sauti ya mwanamke akiniulizia upande wa pili wa ukuta wa ofisi karibia na kona kabisa ya kujia pale ambapo tulikuwa tumesimama. Hivi jamani, mmemwona yule mwalimu mgeni hapa? Ilikuwa ni sauti ya mwalimu Aisha. Hapo nikamtazama Maimuna kwa jicho la kuomba afanye ninachomweleza, lakini ndio kwanza nikawa namuona Maimuna alikuwa anakataa kabisa kwa kutikisa kichwa na bega. Hapa nikamwonyesha tena ishara ya kuondoka kwamba tuongee baadaye, lakini bado haikusaidia kitu. Ndio kwanza alikuwa ananyosha mkono wake kuelekeza kule greenhouse kwa ishara. Ilikuwa ni kwamba alikuwa anataka kuelekea kule getoni kwangu. Hapa nikachezesha akili kwa haraka kweli kweli kupata jibu kabla Aisha hajatokezea upande ule, maana wakati ule nilikuwa nimesikia mwanafunzi mmoja alikuwa anajibu. Nilimwona alikuwa anaelekea upande wa huko. Hapo sasa ndipo nikajua sekunde chache zijazo Aisha lazima ataibuka upande ule ambao nilikuwepo mimi. Ni wazi kabisa kwamba Maimuna alikuwa anataka tuende tukafanye kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya na mimi.
Na sehemu yenyewe ilikuwa ni kule kule greenhouse, sehemu ambayo iko ndani kabisa ya kambi la jeshi, sehemu ambayo leo ilikuwa na pilika pilika nyingi za usafi kwa wanajeshi walikuwa wanazunguka zunguka tu maeneo haya, ikiwa ni maandalizi ya mapokezi ya rais wa Zanzibar. Kwa hivyo nilijua kabisa kwamba hakukuwa na ujanja wowote wa kuingia pale greenhouse mida hii. Poa basi fanya haraka na kuja, nilimweleza vile na kisha nikaanza kutembea kuelekea kule ambako Aisha alikuwa anatokea, na hapo nikalishuhudia tabasamu pana usoni kwa Maimuna, au kama wenzake wanavyomuita Mai, ambaye pia alianza kutembea kuelekea upande wa nyuma wa ofisi na kufanya kama tunapishana hivi, ile tu natokea upande wa mbele nusu nigongane na Aisha. We mwanaume vipi leo hauna mpango wa kula au? Ama ndio leo haunitoi out? Aliuliza vile Aisha kwa sauti yake iliyokuwa na rafudhi ya Kipemba iliyojaa utani hivi. Yaani kwa ajili yako hata kiatu nitakiuza ili kusudi nikutoe out. Na mimi nikamtania vile na huko nilikuwa namzuia asitazame kule ambako nilikuwa nimetoka mimi. Bahati nzuri na yeye pia hakuonyesha kujali sana, maana alisimama mbele yangu. Una maneno weye, na ndio maana siani amekuganda kweli kweli weye, alizungumza vile Aisha, na kisha tulicheka kwa pamoja na huku tulikuwa tunaelekea upande wa migawani ambako huko tulikwenda kupata supu nzuri ya kuku wa kienyeji. Nusu saa baadaye tayari tulikuwa tumesharudi eneo la shule. Tulikuwa tumeshamaliza kabisa kupata supu wakati wote. Sasa nilikuwa nawaza tu juu ya Maimuna ambaye huyu alikuwa ameelekea kule greenhouse. Hata sijui ni kwa nini alinijia mawazo ya ghafla kwamba anaweza kuwa amepata upenyo wa kuingia ndani, maana mida hii ya saa 4 huwa ni mida ya kupata chai. Kwa hivyo angeweza kupata nafasi hiyo kiurahisi kabisa. Nikijilaumu sana kwa kumkubalia msichana yule kwamba aelekee kule greenhouse, lakini ningefanya kitu gani kumzuia, hasa katika muda ule ambao Aisha pia alikuwa anakuja na angenikuta katika hali kama ile tata. Lakini mawazo yale butu yakaisha mara baada ya kengele kusikika na wanafunzi kuanza kuingia madarasani. Ndipo sasa nikamwona na Maimuna akiwa anakimbilia darasani kama wengine. Nilitabasamu kwa ushindi na huko nilikuwa naongozana na mwalimu Aisha kuingia ofisini. Siku ile siku nzima nilishinda pale ofisini na huko nilikuwa jirani sana na Aisha ambaye huyu hakuwa na kipindi chochote mida ile ya kuanzia saa 4. Nakumbuka mida ya saa 6 hivi nilipigiwa simu na bwana JJ, yani mzee John Joseph maarufu kama Mangeu, ambaye kisiwani hapa amekuwa akitambulika kama mzee Mangeu. Nilitoka kwenda kupokelea nje simu ile, maana nilijua fika kabisa kwamba lazima kuna lolote naenda kupewa. Niambie sasa mzee wangu, nilizungumza vile mara baada ya kupokea simu ile. Ni kweli kabisa bwana, hapa kuna wageni wameingia ndani, lakini ni wa kawaida tu. Ukiachilia mbali kutokuwa na pilika pilika zozote, lakini pia nimempigia simu bwana Juma, amesema kwamba ni wageni wa kawaida tu, alizungumza pale mzee Mangeu. Hapo ndipo sasa unapoharibu mzee. Ni kwa nini umemuuliza Juma mwenyewe bwana? Nilimlalamikia vile bwana Mangeu kwa kitendo cha kukurupuka. Lakini wewe ulisema kwamba tuchunguze kila hatua. Na pia nisingeuliza lazima angeshangaa pia, maana huwa nauliza kila ambapo naona kuna kitu kinaendelea pale. Kila muda huwa nauliza, kwa hivyo naye angeshangaa mbona leo siulizi, alizungumza vile mzee Mangeu. Kwa hivyo sasa umelizika na hilo jibu au? Nilimuuliza vile bwana Mangeu. Kwani unadhani kwamba kuna jambo umenificha labda? Aliuliza vile mzee Mangeu, na hapo nikaona kwamba si vyema kama nitamweleza juu ya wasiwasi wa Inspekta Harbu, lakini ni muhimu naye afanye uchunguzi ili kupata majibu mawili ambayo haya nilijua yataendana. Mimi nakushauri kwamba fuatilia kimya kimya tu, halafu kipata majibu mengine wewe nijulishe, nilimuuliza vile mzee Mangeu kabla hajakata simu. Nikarudi ofisini na kisha kuendelea tu kupiga stori na mwalimu Aisha mpaka kwa muda wa nusu saa tu nikaisikia simu yangu ilikuwa naita. Nilipotazama mpigaji nikaona kwamba alikuwa ni yule afande Inspekta Harbu. Subiri kidogo basi nikazungumze na baba mara moja, nilimweleza vile mwalimu Aisha, na huko nilikuwa nainuka na kutoka nje. Nilikwenda moja kwa moja kwenye kona ile ile ya asubuhi, yani kwenye kibaraza cha ofisi, na kisha nikapokea simu ile. Ndio mzee, vipi, kuna jipya tena? Nilimuuliza vile Inspekta Harbu kwa sauti ya chini. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba nilienda mpaka nyumbani kwa mzee Juma Mohamed, lakini sikuwaona wageni wa aina yoyote ile pale sebuleni. Zaidi nimepata tu kuwa na maandalizi makubwa ya chakula. Unaweza kusema kwamba labda pengine kuna harusi inaandaliwa hivi, lakini hakukuwa na watu, labda pengine kuonekana kwamba ni wageni, alizungumza vile Inspekta Harbu ambaye alionekana kuwa sehemu iliyokuwa na watu wengi hivi. Ukweli hapo nikaanza kujiuliza maswali mawili yaliyokuwa yanafuatana. Kwa hivyo wageni watakuwa wameshaondoka? Na kama watakuwa wameshaondoka, ni kwa nini Jesenia hajapiga simu kunijulisha chochote mpaka sasa hivi? Hata sijui ni kwa nini nilianza kujihisi vibaya, maana nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa ukweliaji wa Jesenia Lazima tu angenipigia simu mapema sana kunijuza mara baada ya wageni kuondoka. Sasa ukimya wake nilihisi kwamba amenidharau ama hakuwa ananipenda kama ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Na ule mwana Jesenia, anamaanisha ule mwanamke ambaye anaishi pale kwa mzee Juma? Nilimuuliza vile mzee Arubu, na huko nilikuwa najitahidi kuzuia sauti yangu isiwe yenye kupaniki hivi. Kwanza nikamsikia mzee Arubu alikuwa anaachia kicheko fulani cha chini chini kama vile alikuwa ananishika hivi. Sishangai kuona kwamba namfahamu huyo msichana mrembo kuliko warembo wote hapa kisiwani. Yeye sijamuona wala sikuwa na dalili ya uwepo wake pale, lakini nilikuta shangazi yake na wasichana wengine watatu anasaidia na kuandaa vyakula. Alijibu vile Inspekta Arubu, na hapo nikashtuka kidogo na mapigo yangu ya moyo wangu yalianza kwenda kasi kwa wivu kidogo. Kwa hivyo nasema kwamba wageni wameshaondoka tayari? Niliuliza vile tena, na huko nilikuwa najitahidi kuificha sauti yangu isibainike vile hali ambayo nilikuwa nayo katika moyo wangu. Hicho ndicho sasa kilichonifanya nikupigie simu bwana mwandishi, alizungumza pale Inspekta Arubu, na hapo nikatega sikio langu kwa makini kweli kweli ili kupata hiyo habari. Nilimuuliza mzee Juma kama kulikuwa na sherehe yoyote pale nyumbani kwake kutokana na vyakula vile ambavyo vinaandaliwa. Na sasa akanijibu kwamba hapakuwa na sherehe yoyote, lakini alikuwa na ugeni tu, kwa hivyo hivyo vyakula vile vyote vilikuwa ni kwa ajili yao hao wageni. Nikamuuliza sasa wageni wako wapi? Akasema kwamba wageni wako gorofani wamepumzika maana wametoka Unguja. Ukweli mzee Juma hakuwa anaonyesha wasiwasi wowote kabisa, na mimi nikajitahidi sana kuzungumza naye kwa utaratibu pasipo kuonyesha dalili za kwamba nilikuwa namtilia mashaka. Alieleza vile Inspekta Arubu, na hapo akaniachia swali jingine la kujiuliza mwenyewe, ni kwamba inakuwaje Jesenia hayupo pale nyumbani kwao wakati wageni bado wapo pale pale nyumbani kwao? Na ni kwa nini mpaka muda huu alikuwa hajanipigia simu yoyote wakati nilimwambia kwamba nijuze hata kwa SMS kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea? Hapo sasa nikaona kwamba wazo zuri ni kumpigia simu Jesenia, pengine kuna lolote naweza kulisikia. Niliamua vile, nikichanganya na hisia za mapenzi ambazo kiukweli zilikuwa zimenitawala kwa kiasi kikubwa sana kichwani mwangu. Kwa sasa mzee uko wapi kwani? Nilimuuliza vile Inspekta Arubu. Niko Chake Chake hoteli hapa ambapo wageni wetu wamefikia, na nikitoka hapa sasa nitakuwa kwenye msafara wa kwenda mkoani kuwapokea wageni wanaotoka Unguja na nitawapeleka Madungo hoteli kule ambako watafikia, alizungumza vile Inspekta Arubu. Ukweli sikuwa na lolote la kumtuma inspekta mpaka nijue kinachoendelea. Sawa mzee, basi nadhani ukimaliza kazi yako alafu mimi nifi. Sawa mzee, basi nadhani mpaka ukam. Sawa mzee, basi nadhani maliza tu kazi yako alafu mimi sasa nifikirie la kufanya. Nilimweleza vile Inspekta Arubu, na kisha maongezi yetu yaliisha pale, na mimi sikutumia hata sekunde kuwaza. Ile tu nakata simu nikampigia Jesenia pale pale simu. Simu iliita we mpaka ile katika yenyewe bila kupokelewa. Nilipiga tena na tena, lakini bado simu ile haikupokelewa kabisa. Niliingiwa na wasiwasi uliochanganyikana na wivu. Hapo ndipo sasa nilipojikuta kwamba kumbe nilikuwa nampenda ukweli ukweli Jesenia. Sikuwa na la kufanya. Nikarudi ofisini na huko nilikuwa nawaza nifanye kitu gani. Japo nilijitahidi sana kuficha unyonge niliokuwa nao, lakini Aisha aliweza kugundua vizuri kabisa kwamba sikuwa sawa. Eric, vipi, mbona kama hauko sawa? Akaniuliza vile mwalimu Aisha. Mzee anasumbua sana huko nyumbani yani. Nikajikuta nilikuwa nadanganya vile, na huko nilikuwa najitahidi sana kujiweka sawa kutoka kwenye huzuni. Huo ni mambo ya kifamilia hayo au? Nilizani kwamba atakuwa amekuvuruga seni pengine. Alizungumza vile kwa utani Aisha, na hapa ni kama alikuwa ametonesha kidonda katika moyo wangu, lakini nikajikaza kiume nisionyeshe waziwazi, maana ni kweli kabisa Jesenia ndio alikuwa ananisumbua moyoni. Saa 8:30 ndio muda ambao kengele ya mwisho kabisa ya vipindi ilisikika, na mimi sasa nikaondoka zangu kuelekea Greenhouse. Niliwasha kina mwalimu Aisha wakipanda gari la shule tayari kuelekea mjini, na wakati nakaribia pale Greenhouse sasa nikasikia simu yangu ilikuwa inaanza kuita kutoka mfukoni. Hapo mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio kwa kihoro kuona nani aliyekuwa anapiga. Huyo anapiga simu sasa. Nikajisemea vile, na huko nilikuwa natoa simu yangu mfukoni, lakini nilipotazama na kuliona jina la mpigaji alikuwa ni nani, nikajikuta nikiwa nasonya tu na kuachia tusi kali sana la nguoni. Alikuwa ni mzee Mangeu. Hata hivyo sikuwa na budi kupokea simu ile, pengine angenipatia ufafanuzi wa kilichokuwa kinaendelea nyumbani kwa kina Jesenia. Nilipokea simu ile na kisha kuiweka sikioni. Halo mzee, vipi, nipatie habari? Nilizungumza pale kwa sauti tulivu nikiwa najitahidi sana kuzuia hali ambayo nilikuwa nayo, na huko nilikuwa nageuka kutazama kule ambako nilikuwa nimetoka usawa wa duka lile ambalo hili huwa nanunua maji pamoja na soda.
Hapo sasa moyo wangu ulilipuka ghafla kweli kweli kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona. Ilikuwa ni pikipiki aina ya Vespa ambayo hii nilitambua kabisa kwamba ni ya yule bwana Mandevu ambaye kutoka jana alikuwa ananifuatilia. Ilikuwa imeegeshwa pembeni ya lile duka. Kijana, kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho ninakiona hapa, maana mpaka sasa hivi sijamuona mzee Juma akiwa anatoka, wala Usi akiwa anatoka, wala Jesenia mwenyewe akiwa anatoka. Nadhani wageni waliokuja ni wa muhimu sana kwa Juma hapa, alizungumza pale mzee Mangewa ambaye hakuonyesha kutilia mashaka yoyote juu ya ugeni wale wa mzee Juma Mohamed. Kwa hivyo ndio unataka kuniambia kwamba umeishi hapo mzee? Nilimuuliza pale mzee Mangewa, na huko nilikuwa natazama vizuri pale dukani ambapo pembeni ya duka hilo kulikuwa na watu walikuwa wanacheza bao la kete chini ya mti mkubwa wa mwembe. Niliwatazama vizuri wale watu na kugundua kwamba mmoja wao alikuwa ni Mandevu mwenye ile Vespa. Sikuwa nataka hata kuendelea kuhangaika naye. Niliendelea tu kutembea na huko nilikuwa namsikiliza mzee Mandevu kwenye simu ambaye huyu naweza kumtaja kwamba alikuwa ni ndugu pekee wa Jesenia ambaye mimi nilikuwa namjua kwa sasa hivi. Najua we kijana nilianza kukuamini vizuri tu, lakini sasa naona mpango wako na kuwa feki. Ni kwa nini wang'ang'ania vitu visivyokuwa na maana? Ama una wivu tu kwamba leo hujamuona Seni? Alizungumza pale mzee Mangeu kwa jazba kwelikweli. Hapo nikashusha pumzi ndefu kujaribu kushusha hasira zangu, maana nilikuwa naanza kuona kabisa kwamba mzee huyu ananizingua. Okay, sawa, tutaonana baadaye mzee, lakini kaa kwa tahadhari hapo nyumbani kwako, nilimueleza pale mzee huyu na kisha nilikata simu. Wakati ule nilikuwa naingia pale green house ambapo niliweza kuona askari walikuwa wanaendelea tu kufanya usafi wa mazingira kama vile kupunguza nyasi, kupanga mawe vizuri pembeni mwa barabara yakiwa yamenyoka vyema kabisa, na walikuwa napaka rangi nyeupe yani choka. Pia walikuwa wanaokota kila takataka ambayo ilikuwa inaonekana mahali pale. Ukweli binadamu tumeumbwa na aibu kweli kweli, maana nilishindwa kabisa kupitiliza ndani, nikalazimika kujiunga nao kuendelea tu na kazi ya kufanya usafi. Mwanzo nilikuwa na kijiunyonge fulani hivi, maana nilikuwa nawaza kitu gani ambacho kinaendelea kule kwa kina Jesenia, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele, ndipo sasa na mimi nilikuwa naanza kusahau na kuchangamka na wenzangu kutokana na story ambazo hizi zilikuwa zinaendelea wakati wote wa kazi kutoka kwa wanajeshi wale. Story zilikuwa ni mchanganyiko kabisa. Ungesikia wakiwa wanazungumzia matukio ya wakati wa mafunzo kwenye vyuo mbalimbali vya kijeshi, mara wangehamia kwenye simulizi za majukumu ya kivita na ulinzi wa amani, na pia usingekosa maongezi ya matukio ya kimapenzi pia. Ukweli nilipenda sana maongezi yao hawa wanajeshi ambayo yalinifanya nifanye kazi kwa masaa mawili bila kuchoka kabisa. Hata mkuu wa kambi ambaye hapo mwanzo wa kuwepo, nilisikia askari wakisema kwamba alienda kuwapokea wageni kutoka Unguja na Dar es Salaam ambao hawa walikuwa ni makamanda wakuu wa jeshi la polisi waliokuja kwa ajili ya ziara ya rais wa Zanzibar. Alipokuja pale na kuniona, alinisifu sana kwa mimi kushiriki katika kazi za usafi wa kambi. Wenyewe huwa wanaita fatiki. Tisha, habari za kazi bwana, alisalimia vile mkuu wa kambi ambaye huyu alikuwa ameongozana na baadhi ya wanadhimu wengine, yani afisa wa utawala, sergeant mkuu wa kambi, wenyewe wanaitwa Regiment Sergeant Major, yani RSM. Walikuwepo pia na baadhi ya maofisa wengine kama vile wakina Luge, wakina Komba na wengine wengi tu. Safi tu mzee, tuko tunawajibika hapa, nilijibu vile kwa sauti ya uchangamfu, maana nilikuwa nimeshaacha kuanza juu ya nyumbani kule kwa kina Jesenia na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Karibu sana mesi jioni bwana, kutakuwa na wageni wengi sana pale, alizungumza vile mkuu wa kambi, na huko alikuwa anatoka na jopo lake. Alikuwa ameshatoa maagizo kwamba askari wote waende kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya kesho kuja kazini. Lakini wakati mimi naelekea kwenye jengo la Green House, mara nikasikia sauti. Shemeji, shemeji, samahani shemeji. Ilikuwa ni sauti ya kike kutoka nyuma yangu. Niligeuka na kisha kumtazama mtu ambaye alikuwa ananiita hivyo, alikuwa ni nani? Oh shemeji, niambie. Alikuwa ni mke wa Mwasenga ambaye huyu alikuwa amevaa sare za kazi zile za kijani, wenyewe wanaziita OG, ikiwa ni kifupi cha overgreen, yani shati la kijani mpauko sana na sketi ya kijani iliyopitiliza pia. Juu alikuwa na kofia ya kijani iliyofanana kabisa na rangi ya sketi yake. Socks na viatu vyote vilikuwa ni vyeusi, sio buti, ni right shoes. Mambo vipi shem? Yani afadhali nimekukuta hapa, maana nilikuwa nawaza nitaendaje nyumbani. Halafu mbaya zaidi natakiwa kurudi mesi tena jioni, alizungumza vile mke wa Mwasenga akiwa ameshanifikia tayari. Mke wa Mwasenga akaniambia kwamba lengo la kunifuata ilikuwa ni kwamba alikuwa anahitaji gari, maana gari yake ilikuwa imeishiwa mafuta, kwa hivyo alitumia gari ya jeshi kuja pale kazini. Sasa alichokuwa naomba ni kwamba alikuwa anatakiwa kuwa nyumbani akajiandae ili kusudi akasimamia wahudumu wa kiraia pale mesi waliochaguliwa kuwahudumia makamanda wageni ambao hawa Wamekuja kutokea sehemu mbalimbali kwa ajili ya ziara ya urais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba nijiandae haraka akaniache uwanjani, na kisha Mwasenga ambaye leo alikuwa ni mmoja kati ya madereva waliokuwa wanaendesha wakuu mbalimbali waliokuja kutoka Dar es Salaam na Unguja angekuja kunichukua na kunipeleka pale Wawi Mesi ambapo ningelikuta ile Toyota Spacio na kuelekea Alhamisi Camp. Saa 11 kasoro jioni ndio muda ambao nilifika uwanjani na kukuta mazoezi yalikuwa yameshaanza. Sikuwa nimepokea simu ya aina yoyote kutoka kwa Jesenia wala kutoka kwa Inspekta Arabu au hata Babu Mangeu. Nilikuwa katika hali ya sintofahamu kabisa. Sikuweza kabisa kuchukua maamuzi ya kwenda mtaani kwao kujaribu kuchunguza, maana nilikuwa nimeshajua kabisa kwamba tayari Usi pamoja na vijana wake walikuwa nafahamu vizuri kwamba mimi nilikuwa natembea na Jesenia, na kuchukulia kwamba Usi alikuwa na wivu mkubwa kweli kweli na dada yake, wivu ambao mpaka sasa sikuwa najua kabisa sababu za msingi za wivu huu kwa dada yake ni zipi. Kiukweli ingekuwa ni hatari kabisa kwangu. Nilijiunga kwenye mazoezi na kisha kucheza mpira kama ilivyokuwa kawaida yangu, na huku shemeji yangu alikuwa anaondoka kurudi kule ambako tulikuwa tumetoka kwa lengo la kwenda nyumbani kwao Macho Manne, akabadilisha nguo na kisha kuelekea Wawi. Wakati nimezama kwenye mchezo ni kama niliondokewa na unyonge kabisa kwa kujisahaulisha ukimya wa Jesenia, maana hao wengine sikuwa nawafikiria kabisa, maana nilikuwa nimeshaona kwamba hawakuwa na mawazo kama ya kwangu, yani kuatilia mashaka wageni wa mzee Juma ambao walikuwa wamepokelewa na Usi asubuhi ya leo. Nilicheza mpira kwa uchangamfu nikiwa nafanya vyema kama kawaida tu, lakini wakati tunaendelea kucheza mchezo ukiwa umekolea kweli kweli, nilimwona Maimuna akiwa amesimama karibia na lango la kuingilia pale kwenye makazi ya wale watumishi wa serikali. Alikuwa pamoja na mdogo wake yani Yasini wakiwa wanatazama tu mpira wa kikapu ambao tulikuwa tunacheza, na hata macho yetu yalipokutana pia nilimwona akiwa anatazama chini kama vile alikuwa anaona aibu fulani hivi yenye kusisimua. Sikujali sana, maana akilini mwangu sikuwa namfikiria kabisa Maimuna katika swala la kupiana dudu, hasa kutokana na aina ya mapenzi ambayo yeye alikuwa anataka tushiriki, lakini hiyo haikusaidia kabisa, maana kila ambapo nilipokuwa natazama upande wake kwa bahati mbaya nilikuwa namuona alikuwa ananionyesha mkono wake uliokuwa umefumbata kiganja. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna kitu kwa ajili yangu alikuwa anahitaji kunipatia kwenye mkono wake. Haikunishtua kabisa hiyo, maana nilikuwa najua kabisa kwamba nitapata njia ya kumkwepa tu. Wakati tunaendelea kucheza mpira sasa, tukiwa tunakaribia kumaliza mazoezi, mara nikaona watu walikuwa wanatazama upande wa barabara ambayo ilikuwa inatokea pale hospitali, yani njia ambayo nilikuwa nimejia mimi. Sio wale tu waliosimama nje ya uwanja, hata wale waliokuwa wanacheza mpira pia nao walisimama na kisha kuwa wanatazama upande ule. Ni wazi kabisa kwamba kulikuwa na kitu katika upande ule, walikuwa wanatazama tu, na kama unavyojua binadamu huwezi kuepuka kutazama pia. Kwa hivyo na mimi nikashawishika kutazama upande ule kuona kwamba walikuwa wanatazama kitu gani. Hapo sasa kwa macho yangu yote mawili niliweza kumuona Jesenia alikuwa anakuja kwa mwendo wa taratibu, kama vile alikuwa anavihurumia viatu vyake vizuri ambavyo alikuwa amevivaa kwamba asivikanyage kwa nguvu chini, na huku alikuwa katika muonekano wa kupendeza kweli kweli, ukiachilia mbali uzuri wake wa sura na rangi ya ngozi yake nzuri ambayo iling'aa kama Mwarabu, lakini pia alikuwa anapendeza kwa nguo zake alizokuwa amevaa. Ungesema kwamba alikuwa na mwaliko harusi na pengine hakika ungemuona jioni ya leo ungesema kwamba alikuwa ni binti mke wa Felix Mwenda wa Njombe kule, ama pengine alikuwa ni binti mfalme wa Mbogolendi kule. Alikuwa anatembea taratibu na huko macho yake alikuwa anatazama kushoto na kulia kama vile alikuwa anaangalia kitu fulani katika eneo hilo la uwanja, na alipokikosa sasa huko nje ya uwanja akawa anatazama ndani ya uwanja kule ambapo tulikuwa tunacheza mpira. Hapo macho yetu yalikutana. Nilimwona alikuwa anashia tabasamu moja pana sana ambalo hili lilikuwa limesheheni furaha kiasi cha kuwashangaza wale wote waliokuwa wanamtazama na wasijue kabisa alikuwa anamtabasamulia nani. Jesenia akasalimiana na watu wawili watatu waliokuwa karibu na kule ambapo alikuwa anapita. Alikwenda moja kwa moja na kukaa kwenye kiambaza cha ofisi za KVZ na kisha kwa mara nyingine tena alielekeza macho yake kwangu, na macho yetu alipokutana tena safari hii alipunga mkono na huku alikuwa anaacha tabasamu pana kweli kweli usoni mwake kiasi cha kunishangaza hata mimi mwenyewe, maana sikuwa nafikiria kabisa kama binti wa Kipemba anaweza kufanya hayo hadharani kabisa, na tena kwa mwanaume ambaye hajaenda hata kujitambulisha nyumbani kwao. Utaratibu kama huu huko haukuwepo kabisa. Hapo watu wote sasa waligeuza nyuso zao na kisha kunitazama mimi ambaye nilikuwa napungiwa mkono, ambaye pia nilishindwa kujizuia. Nikajikuta nikiwa nimeinua mkono wangu na kumpungia yeye, na kisha nikaendelea tu na mazoezi ya mpira pale uwanjani. Nakumbuka sasa mara baada ya adhana kusikika na kukatisha mazoezi, nikatazama pale ambapo alikuwa amesimama Maimuna na mdogo wake Yasini. Wote hawakuwepo kwa muda huu. Sikujali sana. Niligeukia pale ambapo nilikuwa nimeacha vifaa vyangu, yani begi langu, Hapo ndipo sasa niliposhtuka kweli kweli, maana niliweza kumwona Yasini alikuwa amesimama na huku alikuwa ameshikilia begi langu ambalo vifaa vilivyomo ndani huwa ni hatari kweli kweli kwa mtoto kama huyu kuvishika. Nikaongeza mwendo kumfuata na huku nilikuwa najiuliza ni kwa nini huyu dogo amefanya hivi, yana kushika begi langu, swali ambalo nilipata jibu lake muda mfupi baadaye. Niambie dogo, mambo vipi? Nilimsalimia vile dogo na huku nilikuwa napokea begi kutokea mkononi mwake. Safi tu, umecheza vizuri sana leo kaka, alizungumza vile huyu dogo na huku alikuwa ananionyesha begi langu ambalo hili alikuwa ameambatanisha na kipande cha karatasi ambacho nilipogundua kwamba alikuwa ananipatia, nilikishika vizuri na kufungua begi langu na nikakiweka ndani yake. Wakati ule tayari dogo alikuwa ameshaondoka zake na mimi nikawa nafuata Jesenia, na huku nilikuwa nimemkazia macho usoni mwake nikijaribu kumsoma hisia zake na hali ambayo alikuwa nayo. Nikaambulia tabasamu na macho yake yaliyojaa aibu. Niliendelea kumfuata na huku nilikuwa na hamu kweli kweli ya kujua kilichojiri nyumbani kwao, hasa juu ya wageni wale ambao walikuwa wametoka Unguja. Na wakati ule pia nikajiuliza kilichokuwepo ndani ya kipande cha karatasi aliyonipatia Yasini kilikuwa ni kitu gani? Yaani yule mdogo wake Maimuna alikuwa amenipatia karatasi ambayo nilikuwa najiuliza ndani ilikuwa na kitu gani? Pole sana Eric, naona leo ulinipigia sana. Lakini na mimi pia nilipiga sana ukawa upokei simu, kwa hivyo nikajionea nije tu kukutazama hapa. Alizungumza pale Jesenia na kwa tabasamu lilikuwa likauki kabisa usoni mwake. Nadhani nilikuwa nimeshaanza mazoezi tayari muda huo wakati wewe unapiga simu. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nafungua zipu ya begi langu na kutoa simu yangu na kuibofya. Nikaona kwamba kulikuwa na miskolo kadhaa kutoka kwa Jesenia, nyingine zilikuwa ni kutoka kwa mzee Mangeo ambazo hizi sikuzijali sana, maana nilijua kabisa kwamba hatakuwa na jipya. Mbona gari sijaliona au ameshalishuka mwenyewe? Aliuliza pale Jesenia na huko alikuwa anajiinua kutoka pale ambapo alikuwa amekaa na kushika mkanda wa begi langu kwa ajili ya kulipokea. Ya ameshalichukua mwenyewe, lakini baadaye atakuja kunichukua pia. Nilizungumza pale na huko nilikuwa namzuia asilichukue begi langu. Nataka nibadilishe nguo, nilimweleza pale Jesenia na huko nilikuwa naweka begi kwenye kiambaza cha KVZ, nikalifungua alafu nikatoa t-shirt na track kwa ajili ya kuvaa. Pole sana sikuwa napokea simu zako, nilikuwa na maongezi na kina shangazi. Alizungumza pale Jesenia kwa sauti ya chini iliyokuwa ya kubembeleza hivi, na huko alikuwa ananitazama mimi ambaye nilikuwa navua t-shirt niliyotoka nayo uwanjani. Hapo sasa kuna kitu kiligonga akilini mwangu, ilikuwa ni kuhusu wageni wale waliofika nyumbani kwao. Nikaona kwamba ndio wakati wa kwanza kupata habari kamili. Vipi, walikuwa na kusimanga kama kawaida au? Niliuliza pale na nilikuwa naweka ile t-shirt kwenye ule msingi wa kiambaza cha KVZ. Bora tangekuwa ni kunisimanga peke yake. Kuna makubwa sana yametokea huko. Alizungumza vile Jesenia na huko alikuwa anachukua t-shirt ile na kuishika mkononi bila kuwatazama watu ambao hawa walikuwa wanaondoka zao, ambao walikuwa wanatutazama tu kwa macho ya wizi. Nilikuwa nawaona vizuri, lakini sikutaka kabisa kuwaonyesha kama nilikuwa nawaona. Kumbe ndio hivyo, lakini si uliniambia kwamba kuna wageni pia? Niliuliza pale na huko nilikuwa najifanya sijui lolote lile. Haswa ndio walioleta mtafaruku sasa wageni. Bena huko nyumbani hakuna anayemsemesha mwenzake mpaka sasa hivi. Alizungumza pale Jesenia na hapo sasa nikaanza kupata jibu la kile ambacho mimi nilikuwa nahisi pia. Nilimaliza kuvaa track ya chini juu ya bukta ambayo nilikuwa nimefanya nayo mazoezi, huku Jesenia alikuwa ananisaidia sasa kuweka t-shirt kwenye begi, halafu tukaondoka zetu taratibu kuelekea upande wa markiti, naye alianza kunisimulia kilichotokea huko nyumbani. Ilikuwa hivi. Leo Jesenia aliamka mapema kidogo, japo hakutoka kitandani, alibakia pale pale kitandani. Alikuwa anawaza hili na lile, hasa mambo ambayo tulikuwa tumefanya jana wakati tunapeana dudu, mawazo ambayo alimfanya tamani kuja greenhouse na mpatia dudu tena. Lakini ndio hivyo tena, alikuwa ameshaambiwa kwamba kuna wageni wanakuja pale nyumbani kwao, na hata baada ya kuzungumza na mimi pia alitoka nje ambako pia alishangaa kukuta wanawake kadhaa ambao hawa walikuwa wanajishughulisha na kuandaa mapishi ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba kilikuwa ni chakula kizuri na maalum kabisa. Hili lilishangaza kweli kweli, kwa sababu sikuelewa kabisa umuhimu wa wageni wale, maana maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. Alizungumza pale Jesenia, huku tulikuwa tunaendelea tu kutembea kukatiza eneo la sokoni, na tulikuwa tunaikamata barabara kuu ambayo hii inatoka mkoani kwenda Wete. Tulipanga tutembee taratibu mpaka kwenye ile njia panda ya juu na kisha tuingie msingini kupitia upande ule ule. Lakini kilichomshangaza zaidi Jesenia ni kitendo cha shangazi yake kumweleza kwamba alikuwa anatakiwa kuoga na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa ugeni ule. Jesenia hakuwa mbishi kabisa. Alikwenda kuoga na kisha kujifungia chumbani akiwa anajiandaa kwa ajili ya ugeni, na huku alikuwa anajua labda pengine lengo la shangazi yake kumwambia vile Ni kutokana na kwamba yeye ni mwanafamilia, lazima wageni wamkute katika muonekano mzuri, japo yeye alikuwa ni mzuri tu hata kama hajaoga. Jesenia akiwa juu lolote akaingia ndani na kujiandaa kuelekea bafuni, ambapo mpaka saa 4 alikuwa ameshamaliza kuoga na kuvaa, na huko muda wote alikuwa anaombea wageni waondoke haraka kusudi aje akutane na mimi. Alitoka akiwa ameshajipodoa kweli kweli. Wakati ule tayari wageni walikuwa wameshaingia pale vyumbani. We, hautakiwi kabisa kutoka nje, rudi ndani. Subiri kile ambacho mimi nitakwambia. Jesenia aliambiwa vile na shangazi yake mara baada alipoonekana akiwa anatoka nje ya chumba chake. Hapo sasa nikaanza kuingiwa na mashaka juu ya ugeni ule na kuchukulia kwamba nilikuwa na ugomvi na mjomba kwa ajili yako wewe. Ndio nikaanza kupata wasiwasi zaidi, alisema vile Jesenia, ambaye aliendelea tu kueleza kwamba safari hii hakuingia chumbani peke yake. Aliingia pamoja na mama mmoja mtu mzima, na dakika chache baadaye aliingia shangazi yake pia. Alizidi kuingiwa na mashaka hasa alipoona alikuwa analetewa chai pamoja na huduma nyingine kule kule chumbani. Shangazi, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Aliuliza vile swali Jesenia, ambaye mpaka muda ule hakuwa amewaona kabisa wale wageni ambao waliambiwa kwamba walikuwa wameshaingia, wala hakuwa anajua kabisa kwamba walikuwa wamekaa wapi, maana kulikuwa na sehemu ya chini pamoja na juu, na pia kulikuwa na sebule ya michezo ya watoto ambayo hii haikuwa inatumika sana, maana hakukuwa na watoto pale. Wasiwasi wa nini Seni? Tulia, vitu vizuri havitaki haraka mwanangu, sawa? Alijibu vile huyu mama mwingine, na hapo Jesenia sasa alitulia kidogo kujitafakari, na majibu ya tafakari yake yalikuwa ni kwamba lazima kuna jambo ambalo linataka kutokea na mpaka sasa limefanywa kwa siri, na jambo hilo linamhusu yeye Jesenia moja kwa moja. Hakika alianza kujiwa na mawazo mengi kweli kweli Jesenia, ukizingatia jinsi mambo yalivyokuwa na kwenda, yalikuwa yanafanana kabisa siku ambayo alikuja kuchumbiwa na yule kijana aliyekuwa anafanya kazi Mbogolendi, kijana ambaye kwa sasa ni marehemu. Yani vile vile mambo yalivyokuwa yameenda ile siku na leo yanakwenda kama hivyo hivyo pia. Na Eric ameamua kunifanyia surprise nini? Alikuwa anawaza vile Jesenia, ambaye aliona ni vyema kama atapiga simu kuniuliza juu ya swala hilo, lakini ile tu anachukua simu shangazi yake akamdaka pale pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.